Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Tulionayo asubuhi hii ni pamoja na shirika la afya duniani limetoa wito wa kufunguliwa kwa njia zote za misaada kuingia Gaza pamoja na kusitishwa kwa mapigano. Mahakama ya Haki ya Umoja wa Mataifa imetoa uamuzi wa kihistoria uliofungua njia kwa nchi kuweza kushtakiana juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Na baadaye utasikia juu ya shutuma dhidi ya Israel kwa kuendelea kusababisha janga la kibinadamu dhidi ya Wapalestina. Je, hili linaiacha wapi hatma ya Wapalestina na amani ya Israel?
Kinachofanywa na Israeli hakuna nchi ambayo haioni. Unaweza ukaona kama dunia nzima inaona picha moja, lakini sauti pekee inayosikika ndani ya Israeli ni sauti pekee inayotoka Washington, bado haijatoka kinyume chake.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Beldin Waliaula.
Asante Regina. Ikulu ya White House imekanusha ripoti zilizochapishwa kwenye jarida la Wall Street Journal nchini Marekani ambazo zinasema kuwa rais wa Marekani Donald Trump alikuwa ameambiwa kuwa jina lake limeonekana kwenye nyaraka za Jeffrey Epstein ambaye alikuwa anatuhumiwa kwa kuwadhulumu watu kingono. Jarida hilo la Marekani lilisema kuwa mwanasheria mkuu wa Marekani Pam Bondi alikuwa amemwarifu Trump mwezi Mei kuwa ametajwa kwenye faili hizo za Epstein. Shirika la habari la BBC bado halijathibitisha madai hayo, ila ikulu ya White House imeyapuuzilia na kusema si habari za kweli. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limeiambia BBC kuwa matukio ya ukatili wa kijinsia yameongezeka nchini Haiti katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Mmoja kati ya watu watano walioathirika wamo chini ya umri wa miaka 18. Visa vya utovu wa usalama na vurugu vimeongezeka huku magenge majambazi wakiudhibiti mji mkuu wa Port-au-Prince. Mwaka huu pekee zaidi ya watu 4,000 wameuawa huku watoto na wanawake ndio ambao wameathirika pakubwa na upagaji pamoja na mauaji.
Port-au-Prince is the worst place in the world to be a woman.
Port-au-Prince ni mojawapo ya sehemu mbaya duniani kuwa mwanamke. Wanawake wanakumbana na vurugu na ukatili, na wanakumbana nazo wakiwa barabarani na hata mitaani, na wanaume wanawashambulia kwa sababu wanawake hawana nguvu ya kujilinda.
Them because they are powerless to defend themselves.
Mazungumzo kati ya Ukraine na Urusi ambayo yalikuwa yanafanyika mjini Istanbul yalitibuka katika muda usiozidi saa moja bila tangazo lolote. Mataifa hayo mawili yalikubaliana kubadilishana wafungwa ambao ni raia na wanajeshi. Wajumbe wa Ukraine walisema hakukuwa na maafikiano yoyote, ila taifa lao liko tayari kusitisha mapigano. Na maelfu ya watu wameandamana nchini Ukraine kwa siku ya pili sasa wakipinga sheria mpya iliyotiwa saini na rais wa taifa hilo Volodymyr Zelensky. Zaidi na Halima Nyanza.
Waandamanaji walikusanyika katika miji ya nchi hiyo ikiwemo Kiev, Odessa na Kharkiv. Wanasema kuwa sheria ambayo ilisainiwa kwa haraka na Rais Volodymyr Zelensky siku ya Jumanne inakandamiza mashirika kupambana na ufisadi. Kiongozi wa Ukraine amesema amesikia malalamiko hayo na ataweka muswada mpya ili kuhakikisha kuwa uhuru wa mashirika hayo unafuatwa. Maandamano hayo ni makubwa zaidi tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mwaka 2022.
Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Beldin Waliaula akiwa Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM Tanzania, Radio 1 Uganda ya Tegesikio kupitia Voice of Karamoja, na kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tusikilize kupitia Radio Muungano Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kwa kuanza yale tuliyokuandalia, shirika la afya ulimwenguni WHO limetoa wito wa kufunguliwa kwa njia zote za misaada kuingia Gaza pamoja na kusitishwa kwa mapigano, ikizingatia hali ilivyo kama njaa ya halaiki iliyosababishwa na binadamu. Mkuu wa shirika hilo la afya ulimwenguni WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema sehemu kubwa ya wakazi wa Gaza wanakumbwa na njaa kali kutokana na mzingiro wa eneo hilo unaofanywa na Israel. Skola Kisanga anaarifu zaidi.
1,026 people have died while trying to feed themselves. If they're not starving, imagine risking their lives.
Matamshi hayo ya mkuu wa shirika la afya duniani yanakuja baada ya onyo kutoka kwa mashirika zaidi ya 100 ya msaada kwamba raia huko Gaza wanakabiliwa na njaa.
I don't know why we're even splitting hairs here.
Kiongozi wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amelaumu hilo kwa kukosekana kwa misaada katika eneo la Gaza. WHO imeelezea hali katika ukanda wa Gaza kama kile ilichokiita njaa ya umma ambayo imesababishwa na binadamu. Tedros Adhanom Ghebreyesus anasema kiasi cha chakula kinachoingia katika eneo hilo ni kidogo sana ikilinganishwa na kiasi kinachohitajika kwa watu kuweza kuishi.
The large proportion of a population of Gaza is starving.
Idadi kubwa ya watu wa Gaza wanakabiliwa na njaa, sijui tunaweza kuitaje, au ni baa la njaa kwa wengi lililosababishwa na watu, na hiyo iko wazi, na hii ni kutokana na kuzuiliwa kwa misaada.
I don't know what to call it other than mass starvation. And it's man-made. And that's very clear. And this is because of blockade. Imagine 1,026 people have died while trying to feed themselves.
Katika hali isiyo ya kawaida, watu 120,600 wamefariki wakati wakijaribu kujitafutia chakula, na kama isingekuwa njaa wangeendelea na maisha yao.
If they're not starving, imagine risking their lives. I don't know why we're even splitting hairs here.
Sijui hata kwa nini hatuupi uzito wa hali hii juu ya suala hili.
If they're not starving, imagine risking their lives. I don't know why we're even splitting hairs here.
Ni jana tu ambapo mashirika 100 ya misaada yalionya kwamba raia katika ukanda wa Gaza wanafariki chini ya vikwazo vya misaada vya Israel. Save the Children ni mojawapo ya mashirika yaliyotia saini taarifa hiyo. Rachel Cummings ndiye kiongozi wa shirika hilo huko Gaza.
I saw children walking through the streets with empty bowls, looking for food, looking for water, children listless, children visibly thin, and I see it with my own eyes.
Niliona watoto wakitembea mitaani na bakuli tupu kutafuta chakula, wakitafuta maji. Watoto wanahangaika na kuteseka. Nimeshuhudia watu wakianguka mbele yetu.
People are wasting away in front of us, and I'm deeply concerned about the women in my team.
Na pia kinachoniumiza zaidi ni wanawake ambao tunafanya nao kazi, wanafika 1000 sasa.
They are so thin now. I've seen it over time, and they're wasting away in front of us, and there's literally nothing we have to help them.
Tunaona wakiteseka mbele yetu na hatuna namna yoyote ya kuwasaidia.
Mashirika hayo ya misaada yanasema kwamba karibu raia wote wa Gaza wameachwa bila makazi na sasa wamezuiliwa katika sehemu ambayo iko chini ya asilimia 12 ya eneo ambalo halijafikiwa na maagizo ya kuhamishwa na Israel au ndani ya maeneo yaliyoimarishwa ya kijeshi na Israel na kufanya operesheni za misaada kuwa ngumu kutekelezwa. Jeshi la Israel lilianzisha mashambulizi dhidi ya Hamas katika kujibu shambulizi lililoongozwa na Hamas kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 ambapo watu 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka. Mpaka sasa watu 59,219 wameuawa ukanda wa Gaza tangu wakati huo. Hii ni kulingana na Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas katika eneo hilo.
Ni Skola Kisanga. Na mahakama ya haki ya Umoja wa Mataifa imetoa uamuzi wa kihistoria uliofungua njia kwa nchi kuweza kushtakiana juu ya mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo utoaji wa gesi zinazochafua mazingira ambazo zinachangia kuongezeka kwa joto duniani. Hata hivyo, jaji wa mahakama hiyo ya mjini The Hague, Uholanzi, amesema inaweza kuwa vigumu kugundua ni nani anachangia kwa kiasi gani mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumzia uamuzi huo wa mahakama, waziri anayeshughulikia mabadiliko ya tabia nchi wa kisiwa kilichoko kusini mwa bahari ya Pacific cha Vanuatu, Ralph Regenvanu, amesema umekwenda mbali zaidi walivyotarajia na umeweka miongozo ya wazi kuhusu wajibu wa nchi hiyo kulingana na sheria za kimataifa na madhara yatakayowapata endapo zitashindwa kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
It was really clear on the science that there is a need for urgent action, and it made it clear that the state is responsible for private actors such as fossil fuel companies operating within its jurisdiction.
Kisayansi hili liko wazi sana na kwamba kuna haja ya kuchukua hatua za dharura, na anaeleza wazi kuwa serikali zinawajibika kwa vitendo vya wahusika binafsi kama vile kampuni za mafuta, aina ya nishati inayotokana na masalia ya viumbe hai, ikiwemo mimema, zinafanya kazi ndani ya mamlaka yake, ikiwa inatoa leseni, ikiwa inatoa ruzuku.
If it provides licenses, if it provides subsidies, these are internationally wrongful acts that are causing harm, and that harm has to be restituted. These are internationally wrongful acts that are causing harm, and that harm has to be restituted.
Haya ni matendo yasiyo halali kimataifa, yanasababisha madhara na madhara haya yanapaswa kufidiwa.
Amezungumzia pia uwajibikaji katika kuhakikisha mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi yanafanikiwa.
We have members of the court who are from, high-emitting states like the US, the Arab states, Europe, and yet the fact that they were all very clear that the climate crisis needs to be addressed with legal accountability in international law, legal accountability in international law.
Tuko na wanachama wa mahakama ambao wanatoka katika mataifa makubwa kama vile Marekani, mataifa ya Kiarabu, Ulaya. Ukweli kwamba wote wanaeleza wazi tatizo la mabadiliko ya tabia nchi lazima lishughulikiwe kwa uwajibikaji wa kisheria kwa kufuata sheria za kimataifa.
Ni waziri anayeshughulikia mabadiliko ya tabia nchi wa kisiwa kilichoko kusini mwa bahari ya Pacific cha Vanuatu, Ralph Regenvanu. Naam, serikali ya shirikisho la Somalia imeishutumu utawala wa eneo la Puntland kwa kufanya vitendo vya uharamia na kukiuka katiba ya mpito ya Somalia baada ya serikali ya nchi hiyo kujitawala kuikamata meli ya mizigo iliyokuwa imebeba vifaa vya kijeshi mapema wiki hii.
Katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Habari, serikali ya shirikisho imesema kwamba meli hiyo iliyokamatwa ilikuwa inasafirisha vifaa vya kijeshi vinavyomilikiwa na kituo cha mafunzo ya kijeshi cha Taki Somalia TURKSOM kwa mujibu wa makubaliano ya ushirikiano wa ulinzi kati ya Jamhuri ya Shirikisho la Somalia na Jamhuri ya Uturuki. Ili kutaka kufahamu zaidi juu ya sintofahamu hiyo, awali nimezungumza na Dr. Haruna Isaac Hassan, mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia barani Afrika.
Mzozo wa Puntland na serikali kuu ilianzia wakati sheria mpya ya federal government ikaanza, na wakaambiwa watumie hiyo sheria, wawachane na ile ambao wao wanatumia. Hiyo ndio mwanzo mwaka 2024. Kuanzia wakati hiyo wakasema wao watakuwa wakiendeleza shughuli zao kiuhuru kama Somaliland. Mzozo hiyo ikaanza wakati Somaliland na Ethiopia walikuwa wamekubaliana Ethiopia kutumia bandari ya Berbera. Ni mzuri kidogo watu waelewe kwamba wakati kulikuwa na shida ya pirates, United Arab Emirates walikuwa wamesaidia wakitengeneza jeshi na inaitwa Puntland Maritime Police Force.
Naam, Dr. Haruni, sasa serikali ya Somalia inataka meli hiyo na bidhaa hizo iachiwe mara moja ili ielekee kule ilikokuwa imekusudiwa. Kipi kinaweza kutokea, unaweza kusema?
Somalia saizi hawana jeshi ambaye inaweza kuamuka asubuhi moja waende wapige ile jimbo ambaye saizi wanajitafutia uhuru, kwa sababu kama wangekuwa na uwezo yoyote Somaliland hawangekuwa wangejitenga mwaka 30, na bado Somalia wanafikiri kwamba Somaliland bado ni kwao, lakini hawawezi kwenda huko serikali kuu. Sidhani kama itafika kiwango ambaye ile utaiona kwamba Somalia wakuja waamukie waanze kupiga vita Puntland, kwa sababu Puntland ni jimbo ambayo wamejipanga na ni kikabila, na hiyo jeshi yao ni ya kabila ya huko wanaishi.
Je, ushawishi wa Uturuki ungeuelezaje kwa serikali ya Somalia na eneo hilo la upembe wa Afrika kwa ujumla?
Makubaliano kati ya Turkia na serikali ya Somalia ndio Puntland inaanza kuiharibu, lakini kwa ujumla Turkia kuna wakati mengi walileta mahojiano kati ya wale ambao wanapigana na serikali kuu, wakazungumza na wakafika kiwango ambao wakaleta amani kwa wakati huo. Turkia kuna wakati wanatumia pesa kuleta watu pamoja. Kwa hiyo njia wakikubaliana kwamba serikali kuu ya Somalia wakubali kupatia Puntland rasilimali wanapata kutoka Turkia ile ambayo wanatumia maritime ya Somalia, basi hiyo inaweza ikaleta mahojiano ama makubaliano ambaye itawafaa kila mtu na wakubali.
Ni Dr. Haruna Isaac Hassan, mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia barani Afrika, anatuelekeza viwanjani kwake Omari Mkambara.
Asante Regina, na nianzie barani Ulaya ambako michuano ya Euro iliendelea hapo jana usiku kwa wanawake na ikiwa ni nusu fainali. Timu ya taifa ya Hispania Roroha amefanikiwa kutinga fainali baada ya nyota wake Bonatti kugeuka shujaa kufunga goli moja pekee kwenye dakika 130, 113 na kusababisha Hispania kupata ushindi wa hilo goli 1-0 dhidi ya Ujerumani, na hivyo watakwenda kucheza fainali dhidi ya timu ya taifa ya England, mechi ambayo itapigwa Jumapili pale. Bonatti alikuwa shujaa, ikumbukwe kwamba alikwenda kwenye michuano hii akitokea kwenye magonjwa au kwenye ugonjwa wa uti wa mgongo aliopata kabla ya kuanza kwa michuano hiyo. Kwa hiyo anakuwa shujaa wa timu ya taifa ya Hispania na taifa la Hispania kwa ujumla kwa kupeleka kwenye fainali za michuano ya Euro kwa wanawake. Lakini kwenye taarifa za usajili, klabu ya Liverpool imetangaza rasmi kukamilisha usajili wa mshambuliaji Hugo Ekitike kutoka Frankfurt kwa dau la karibu pauni milioni 69. Mabingwa hao wa England wameendelea kutumia fedha nyingi baada ya kukamilisha pia usajili wa Florian Wirtz mapema dirisha hili lilipokuwa wazi, wakitumia zaidi ya pauni milioni 140, na huu unakuwa ni usajili wao mwingine wa fedha nyingi katika dirisha hili. Hugo Ekitike alikamilisha vipimo vya afya na hivyo atakwenda kuungana na wenzake kule Hong Kong ambao wanaendelea na maandalizi ya msimu ujao. Nyota huyu kutoka Ufaransa ambaye aliwahi kukipiga na klabu ya PSG katika msimu uliopita kwenye michezo 48 alifunga magoli 22. Lakini kwenye taarifa nyingine ya usajili, nyota wa Kiingereza Marcus Rashford ametangazwa pia naye rasmi kujiunga na FC Barcelona kwa mkopo wa msimu mzima akitokea klabu ya Manchester United, na kukiwa na kipengele cha kuweza kumnunua mwishoni mwa msimu, na kama itashindikana FC Barcelona watalipa Fidia ya kumrejesha Marcus Rashford kwenye klabu yake ya Manchester United. Heka heka za usajili zinaendelea na tutaendelea kupa taarifa nyingi kupitia tovuti yetu ya bbcswahili.com. Katika tenesi pia nyota namba 4 kwa ubora duniani kwa upande wa wanaume Tyler amefanikiwa kutinga hatua ya 16 bora ya michuano ya wazi ya APT. Tyler aliweza kumfunga nyota kutoka Australia Alexander Kovic kwa seti 2, 6-3 na 6-2, lakini Daniil Medvedev pia naye amesonga mbele.
Naam, shukran Omari Mkambara.